Wangapi wamesikia mtu anaitwa priest? Wacha tuulize Yesu, uliwacha ofisi gani duniani? Ofisi kanisani, offices eh? Chukua Biblia ya Kiingereza. Oh, sikieni. Yesu anapopaa kuna ofisi anawacha za watu za kufanya kazi eh? Na kusomea mafungu mawili. Ya kwanza ni Waefeso 4:11. Kiingereza sikia. Kuna zile ofisi Yesu anawacha kwa kanisa zifanye kazi, offices. Sawa eh? Nataka kuona kama hapo kuna reverend na kama kuna priest. Haya, twende. Na nikuonyesha ni kwa nini hii system haiwezi kuwa ni ya ukweli. Haya, Waefeso 4:11.
Inasema,
Alafu turudi kwa rangi zake na nguo zake. Soma.
and he gave some apostles
Alipatia watu wengine apostles, mitume, manabii, prophets,
and some prophets and some evangelists
wainjilisti, evangelists, pastors, wachungaji, waalimu.
and some pastors and teachers.
Hapo kuna priest.
Hakuna.
Haya, enda Wakorintho wa kwanza 12
Wakorintho wa kwanza 12
mstari wa 28. 1 na 28.
inasema mstari wa 8
1 Corinthians 12:28 inasemaje?
inasema hivi, and God has sent in the church
Has Mungu ameweka katika kanisa mitume,
first apostles, secondly prophets, thirdly teachers, after that miracles, then gifts of healings, helps, governments, diversities of tongues.
manabii, walimu, miujiza, mauponyaji, wasaidizi, serikali ya kanisa, lugha.
Are all apostles?
Hapo kuna priest.
Are all prophets?
Hapo umesoma priest mahali na umesoma reverend hapo.
Hamna. Hamna.
Sasa twende polepole. Hii ofisi ya priest ilitoka wapi? Kwanza Yesu alipopaa, kabla ya kupaa, wakati Yesu alikuwa msalabani zamani, katika Kutoka sura ya 28, rudi huko, tuanzie huko. Kutoka 28 anzia mstari wake ni wa kwanza. Katika kabila 12 za wana wa Israeli, Mungu alichagua kabila moja la Walawi. Na ninaona Kutoka 28:1 Mungu akamwambia Musa,
Nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye,
alafu sio binti zake,
wanawe
wana wake, vijana wake, Haroni na vijana wa, twende
wake miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
soma ya. Kwa hivyo kazi ya ukuhani ilikuwa ni kazi ya Haroni na vijana wa, sio mke wa Haroni na mabinti za.
Vijana wake, binti zake,
Hakuna kuhani ama priest ama pastor anakuwa ni mwanamke, hiyo hakuna.
hamna.
Hiyo ofisi ni ya wanaume, ieleweke. Yesu alichagua mitume 12. Makuhani walikuwa ni wanaume. Mungu ana sababu zake, maana mwanaume ndiyo kichwa cha familia. Lakini leo wanaleta human rights, at what a man can do a woman can.
Beta
Si ukainua mawe ya mjengo huko. Yeye hawezi kuinua mawe ya mjengo, kazi yake ni kuzikula. Anakula ghorofa mzima. Anakula mawe kabisa. Wanaume wanainua, yeye ni kukula. Wengine si wote kukula. Sasa hawa wakachaguliwa katika ofisi ya ukuhani.
ukuhani.
Teremka ndio tuingie Agano Jipya. Mungu akawaambia wawe wakivaa mavazi eh? Makuhani wa zamani walikuwa na mavazi. Hebu sikieni, kwa nini hii system na hii system iko na, ukiangalia hii system iko na rangi ngapi? Ukiangalia hapo, Yohana aliona mbili, lakini ni ngapi? Ni tatu, ni red, purple na white, si ndio wako nazo? Sasa tuulize makuhani wa zamani, nyinyi mlikuwa na rangi ngapi? Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5
Hebu anzi soma.
nianzie mbili yao. Na umfanyie Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima
Nini? Ili wenye. Unaona, hawa walikuwa ni makuhani. Katika Agano Jipya tumekuwa taifa la makuhani wa kiroho. Vile ilivyokuwa zamani ndivyo ilivyo leo. Tuko na mavazi yetu wa Kristo. Mavazi kama hii nimevaa, huyo mama amevaa mavazi yake, anaheshimu Mungu, mwili wake ni hekalu. Ndio naona Mungu aliambia makuhani, utawaambia watu wote wenye roho ya hekima.
niliyowajaza na roho ya hekima,
Kwa hivyo si mafundi wote hushona mavazi ya Wakristo. Shika hiyo point. Kuna wale wamejazwa na roho ya hekima.
wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakaza anitumikie katika kazi ya Kuhani
Unaona, Mungu alisema endeni kwa mafundi walio na Roho Mtakatifu, Sio mafundi wowote, maana kuna wale wanashonanga mgongo wazi, mini skirt inafika hapa, anashona vizuri, iko hapa.
Mtakatifu.
Skati inafika hapa, inatoshana na koti ya mhubiri. Fundi ameshona na anauza. Kwa hivyo unafaa kupiga hesabu ni nani yako na roho wa hekima wa Mungu. Sijui mnanielewa? Si fundi wote, ni wale wako na roho wa Mungu ndio wanashonea watu wa Mungu mavazi. Na hebu acha niwaulize kina dada, maana tunapenda sana kuvaa miniskirt. Mwalimu wangu, kabla usome verse 5 Enda verse 42.
Ndio. 42.
Soma hapo hapo verse 42.
Inasema hivi mwalimu wangu, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya mili yao.
Fikiria. Twende. Nakedness. Ifunike tupu ya mili ya Na Wakristo leo mavazi yetu inafaa kufunika tupu ya mili Wacha tujue fundi wako na roho wa Mungu.
Yao. yetu.
Twende.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni mapajani.
hata Yani ianze kwa kiuno na ifunike mpaka Leo ukiona mwanamke anatembea na miniskirt akifanya hivi unaona mapaja, ujue huyo fundi hakuwa na Roho Mtakatifu.
mapaja.
Sasa amesimama na inafika hapa, amesimama hakika. Hakika. Siku nyingine pale kwa stage Gachie, nikawa naingia kwa matatu hapo mbele. Ninaenda kuingia, dereva akanikataza, wewe wacha, reserved. Nikasema sawa, wacha niingie huku nyuma na nitaona ni nani ataingia hapo reserved. Nikakaa macho sana. Gari ikafika ikatembea tembea, kufika na hapo mbele nikaona msichana mwingine, msichana amevaa miniskirt inafika hapa. Na unajua hajakaa, amesimama. Nikaanza kupiga hesabu. Sasa akiingia na akafunguliwa vizuri. Go! Akaingia. Na huyo abiria aliyokuwa amekaa hapo karibu akaambiwa songa na huko mwisho. Msichana akaingia na hapo. Chwa, akakaa. Sasa anapokaa nayo skati imefika juu. Mimi nachungulia nao kadirisha kanyuma kale ka niko na hapo, mimi naangalia. Naona dereva ameanza kusuma hivi. Ako na shetani kwa kichwa. Wanaanza kucheka cheka. Na ni mke wa mtu na huyu ni mwanaume wa mtu, wanaita mpango ya kando. Kumbe anapea right. Kumbe ulininyima kukaa hapo kwa sababu ya mapaja. We! Saa hiyo anakanyaga gia, gia, akirudisha hivi gia. Ameingia mahali patakatifu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Hatari sana. Na wanacheka cheka hapo. Hadi anajibadilisha amesahau ndiye amshike. Ati oh, nilisahau kushika gia, kumbe anashika mapaja. Na wanacheka, wanacheka, wanacheka mpaka tao. Malaika wa Mungu anarekodi. Huyo ni mkora, ameoa mke wa mtu. 2:14 Malaki. Kwa hivyo hata mafundi wanaoshona mavazi ya Wakristo wao wamejazwa Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Ingia leo kwa makanisa ya leo ndio utashangaa. Mtu amevaa miniskirt mpaka hapa. Ndio unaona wanaenda kukaa hapo mbele kwa kanisa, hapo mbele tu. Kabisa. Wanawake wanakaa hivi. Masikati imefika na hapa. Au mhubiri anaingia kuhubiri. There is something today in the house of the Lord. There is something today. I feel the Spirit of the Lord moving. I feel the Spirit of the Lord moving. Hakuna something gani? Unaona nini? Alafu wale mabwana wamekaa hapo mbele. Unajua wamekaa hivi. Akifanya anampiga picha. Akifanya na there's something today in the house of the Lord. There is something today, I tell you. The Spirit of the Lord is moving upon us. Hapana. Kuna vitu wanaangalia hapo. Soma hiyo.
Malaki.
Sijui unanielewa, achana na hiyo, watasoma nyumbani.
Haya, mstari wa 5.
Rudi Kutoka 28 aya 5.
Nao watatiwa dhahabu,
Nao
wataitwa dhahabu
wataitwa dhahabu.
Na nguo ya rangi ya samawi.
Mungu akasema walete nguo ya rangi ya bluu. Mumeona bluu hapa? Hakuna. Rangi ya samawi,
na rangi ya zambarau,
na kulikuwa na rangi ya zambarau, kulikuwa na redi,
na rangi nyekundu, na nguo ya kitani kizuri.
Kitani ni white, ukisoma Kiingereza. Hizo ni rangi ngapi?
Nne.
Nne, sawa eh? Makuhani wa zamani walivaa mavazi yenye rangi ngapi?
Nne.
Wewe ngojea kesho utaona watu wamevaa makanzu. Legio Maria, wengine sijui nini. Unaona green, yellow, pink. We, makuhani, modhenjeri, wachinjaji wa Mungu. Wamejaa kila mahali leo. Na ukiangalia mavazi yao ni ya ukuhani. Na ndio unaona hizo rangi nne, nyekundu ilisimamia damu, sacrifice. Nyeupe ilisimamia righteousness, haki ya Yesu. Alafu purple ilisimamia royalty, ufalme. Ndio unaona Pilato alimvisha Yesu nguo ya rangi ya zambarau, maana aliitwa mfalme wa Wayahudi. Lakini kuna rangi moja mwalimu, sijui unanielewa?
Mwalimu.
Kuna rangi moja na shetani anajua hawezi kuweka hapa. Hiyo rangi haiwezi kutumika kwa sababu hii, na ni rangi ya bluu. Sasa soma hiyo ndio tuangalie ukuhani uko wapi leo. Haya, hesabu. Rangi ya bluu inasimamia nini? Rangi ya samawi. Maana Mungu alisema watumie 15:37 kitabu cha Hesabu, Numbers
Inasema hivi:
15:37.
kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie,
Ehe. Nini? Ehe. Nini?
mtakapoingia nchi niwapelekayo, ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula cha nchi hiyo.
Twende. Numbers 15:37.
Number 15 37. Inasema hivi mwalimu wangu.
Anasema.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha ya nyuso za rangi
Ehe. Twende. Ehe. Nini? Vi tena. Ehe. Ehe. Nini? Nyuzi za rangi.
ya samawi.
Mungu alisema weke rangi ya bluu, sawa eh? Kwa nini?
Na nacho kitakuwa kwenu
Eh? Nacho kitakuwa kwenu.
ni kishada, ili mpate kuiangalia
Ehe. Ili wapate kuangalia hiyo rangi ya bluu
na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana
ya. Kwa hivyo rangi ya bluu ilikuwa ya kukumbusha amri za Bwana.
za Bwana.
Haya, twende polepole. Twende Luka 23. Hiyo weka kwa akili. Hebu teremsha hiyo slide. Weka hiyo kwa akili. Hebu tuulize ukuhani uko wapi? Na hii si serikali ya kawaida. Amevaa kofia mbili. Ndio unaona kiongozi yote wa dini, Reinhard Bonnke, Benny Hinn, hao wote ushaiona akikagua gwarida? Hawezi kukagua maana wanasimamia dini. Huyu amekamata vitu viwili, dini na serikali ameleta pamoja. Sawa eh? Sasa tuulize Yesu, Luka 23:44. Wakati Yesu alikuwa anakufa msalabani, kuna kitu lazima kingefanyika. Na nataka usikize Luka 23:44.
Hapo ilikuwa yapasa saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Kisha
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
alafu atipazia la nini?
La hekalu likapasuka katikati
Likafanyeje? Hekalu walitumika makuhani wa zamani, Haroni na vijana wa.
wake.
Pazia hilo likipasuka katikati inamaanisha ukuhani duniani kwanza imeisha. Kwisha kabisa. Hebu pandisha juu. Ukuhani, mambo ya priesthood kama inaisha duniani, Haroni alikuwa anafanya ukuhani kwa niaba ya Yesu. Yesu ndiye 8:1 Waebrania. Hii ofisi imeisha, dunia hii hakuna ukuhani. Yule anaendeleza anaitwa mpinga Kristo, na ni system moja peke yake imeanzisha ukuhani na wanadai kusamehe mpaka dhambi. Sasa soma 8:1 Waebrania, tuangalie ndani ya Biblia ukuhani uko na nani leo.
Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kiume wa kiti cha enzi cha ukuu wa mbinguni,
Twende yote. Ehe. Gani? Vatican. Aticha ukuu wapi? Twende.
mhudumu wa patakatifu
Anahudumu katika patakatifu
na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
ambayo ali si katika Kutoka 25:8 Mungu aliambia wana wa Israeli na Musa, nitengenezeni hema kwa mikono ye.
Yenyu
Lakini sasa kuna hema ambayo Mungu alifanya mwenyewe, maana kuhani ataanzisha kazi huko na aendelee, na ukuhani utaisha duniani.
mwenyewe.
Kwa hivyo hii ofisi hakuna mwenye anaendeleza, anaitwa mpinga Kristo, na ndio hiyo system ya kwanza.
Na akavaa manguo akakuwa kuhani kabisa, na akatoa rangi ya bluu. Ametoa rangi ya bluu kwa sababu huku hakuna amri za Mungu. Kwanza hiyo system Mungu akasema ni kahaba. Mwanamke kahaba ni yule ameachana na mume wake. 16:32, teremsha hiyo slide sasa. 16:32.
Mke wa mtu azinie akaribisha wageni
Ni mke wa mtu anayefanya ukahaba, amekaribisha wageni ya Kuna njia mbili za kumkataa Mungu.
badala mumewe.
Njia ya kwanza ni kusimama kwa uwazi kusema mimi sitaki Biblia na mafundisho ya Yesu. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kushika Biblia lakini umekataa mafundisho ya Yesu. Mfano 6:46 Luka amewaendea wafalme wa dunia na mafundisho yake ametoa kwingine kwingine, si ndani ya Biblia. Mungu akasema amefanya ukahaba lakini wa kiroho. Inaitwa spiritual fornication with the kings of the earth. Yona wafalme wote wa dunia kwanza wameingizwa kule. Tutakuja kuangalia Illuminati, tutakuja kuangalia Freemason, tutakuja kuangalia dini hizo ambazo ni majirani wake, branches. Tutakuja kuangalia na ziko na wafalme wote wa dunia kuanzia Marekani wameingia. Na raia wa kawaida wameacha Biblia, wamefuatana naye. Ndio naona Biblia inasema dunia yote itaandamana na mnyama huyu. Mwalimu soma.
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
walakini hamyatendi nisemayo?
walakini hamuyatendi ni Tulia.
Nisemayo?
Hapo ndio kuna balaa ya kwamba system hii ilipoinuka kwanza ikaanza kubadilisha Biblia na mafundisho, ikaanza kuachana na Yesu, ikaanza kuachana na maandiko, ikaanza kumkataa mume. Mungu akasema amefanya ukahaba wa kiroho. Ukahaba ulioko ni mkubwa, inaitwa spiritual fornication.